Hadi hapo kwenye hiyo baa ya Mimis, watu wakaniona sasa, ndo wakaanza kunisaidia. Sasa hiyo t-shirt
Ngoja, unaposema mpaka ukafika, ina maana ulikuwa ukitembea hivyo hivyo, sio?
ya nilikuwa natembea kwa pasa, ilikuwa ni karibu, hakukuwa na umbali.
Ah, okay.
Ya. Kwa hiyo nilipofika hapo, uzuri mmoja nikakutana na bro mmoja ambaye namfahamu sana, mshikaji wangu. Akaambia umefanyaje? Nikamwambia nahisi nimemwagiwa tindikali kwa sababu t-shirt ilikuwa imechanika yote na kwenye jeans kulikuwa kumetoboka toboka. So wakanimwagia mwagia maji pale, haikusaidia. Nikamwambia tule bro, naomba unipeleke hospitali. Hapo na KCMC ni kama dakika 10. So nikapelekwa hospitali pale, nimefika KCMC wakanipokea.
Wakati wote huo unakwenda ulikuwa unaona japo kwa mbali?
Hapo naona kwa mbali, ila nikifungua macho ndio unaona, alafu na yani nilikuwa nafungua macho kwa kufunga kuhofia acid isije ikaingia zaidi kwenye macho.
Unaona. Kaingia zaidi. Okay.
Na ilisambaa mwili mzima kwenye mikono huku wapi. So nikafika KCMC pale wakanipa huduma ya kwanza, akaniambia nijioshe. Sasa pale kwenye kujiosha mimi ndo nikaa naona kama kichwa kimevimba ni kikubwa. Kwa hiyo nikifanya mikono hivi mikono haifiki mwisho. Nadhani hata wale wahudumu pale walikuwa waelewi nilichokuwa nawaambia. Kwa kiniambia nijioshe mimi maji hayafiki. Wakanichoma sindano, nadhani sijui ni ilikuwa ya nini. After sometimes wakanichukua wakaenda wakaniosha na maji ya drip. Baada hapo wakaniingiza kwenye mashine ile ya macho, nikaa hapo naona zile namba vizuri. So kesho yake kuamka asubuhi ndo nuru ikawa sasa imepotea. Ndo nikawa sioni tena. So wakaja marafiki zangu hapo hospitali. Huyo Steven ambaye anaishi Ujerumani akaja pale, alinipiga picha, nadhani ilikuwa ni kwa ajili ya kuwatumia baadhi ya marafiki kwamba bana mshikaji kapata shida. So kwenye zile picha kwenye marafiki huwa pia kuna maadui wengi. Nadhani kuna watu ambao nadhani mimi na wao sipatana nao, of course kila mtu ana maadui, ndo akatuma zile picha kwa Mange Kimambi, ndo zikazuka story kwamba amefumaniwa, sijui amemwagiwa tindikali kwa ajili ya mtu, unaona, ndo zikaenea. So yule rafiki yangu akaniambia issue amefanya huyo jamaa na ni suspect wetu namba 1, kwa sababu vitu alivyoongea kwamba nitamharibu ile sura, nitamlaza kitandani miaka 2, na ndio kilichotokea. Huyu jamaa kwani tusidili naye, unaona? So yule jamaa alichokuwa anafanya, nakumbuka alikuja mara moja ya hospitali asubuhi sana.
Huyo ambaye hamuelewani.
Mtenda kosa
Alikuja kimachale, uzuri mmoja alinikuta niko na mtu, na mtu alikuwa pale alichukua video yake, alikuja eleweki. Alikuja anaweza kuona, nadhani kama alikuwa labda anakuja kumaliza mission kabisa.
au kujihakiki yake
Kumaliza mission kabisa. So polisi wakaja pale, tukawaelezea hali nzima, tukamtaja na mhusika. Yule jamaa from there akakimbia.
Mpaka leo.
Hapana. Alikimbia, tulimtafuta kama kwa muda wa mwezi mmoja, akaja akapatikana huko Upareni huko ndani ndani. Sasa hiyo mimi niko KCMC, sioni, sielewi kinachoendelea. So mapolisi walivyomchukua wakamhoji, na yule rafiki yangu yule Steven ambaye ndo alikuwa shahidi namba 1 na huyo mwanafunzi na watu wa pale ndani ambao wengine hawakutaka kutokea kwenye media kwa sababu ni wanafunzi walisema, ila wana ushahidi wa message zipo. So Steven yule akasema mimi nitakuwa mshahidi kwa sababu ndo nilikuwa napewa taarifa hizi nikufikishie, mimi nitasimama na wewe. Kwa mapolisi wakachukua ushahidi wa Steven wote. Jamaa akaulizwa, bana, maneno uliongea? Akasema ni kweli mimi niliongea, nilikuwa natania. Kitu ambacho mimi nikashindwa kukielewa. Kwa hiyo sheria, sijui sheria ikoje, mimi walichofanya wao wakampa mzamana wa kukaa nje. Ule mzamana walimpa baada kama miezi miwili, mimi nikaenda India. Niko India huku nikaambia bwana yule mtu kaachiwa. Sasa watu wangu wa karibu ambao na wenyewe pia walikuwa ni watu wake pale tulipokuwa tunakaa wanamfahamu. Akawa anakuja anajitamba anasema hamna kesi, sijui hawaniwezi, nitawaloga, nimetoa hela. Akawa anaongea maneno kama mimi, akawa ananifikia. So tukaenda, ile kesi ikawa imeishia juu kwa juu kwa almost mwaka mzima ambao mimi nilikuwa naumwa. Sikuwahi kupata simu kutoka kwa mpelelezi wangu, wala sikuwahi kujua mwanasheria wangu, maana walikuwa wanasema ni kesi ya jinai ambayo kwa mimi mwanasheria wangu alitakiwa kutoka serikalini.
jinai,
Kwa ile faili lenyewe hata alikufika hata mahakamani. Unaona?
maanake haijaenda mahakamani bado.
Haijaenda popote, ikaishia pale mpaka leo. Mpaka leo tunavyoongea mwaka mzima. Mimi nikasema sawa, vyovyote vitakavyokuwa ni sawa. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika ni kwamba yule jamaa yeye pia lazima atafute namna ya kujitetea. Kwa watu wakawa wanaendelea sasa kutunga story tofauti, zinakuja hizi zinakuja zile, lakini ukweli wakawa Wameuficha, lakini ukweli mimi naufahamu. Na uzuri mmoja pia akaja akajitokeza tena mtu mwingine ambaye alikuwa anasema kwamba alikuwa anamtafuta sana ujamaa na alikuwa akimtumia sana bwana wake message na kwa watu wakawa wengi ambao wanasema kwamba jamaa ni shoga, na tukafuatilia wengine kutoka Dar es Salaam kwa anatuambia jamaa ndo tabia zake tunamfahamu. Kwa hiyo sisi pale Moshi alikuwa ni mtu ambaye ni mgeni, hatujui. Kwa hiyo na
Sawa. Nataka kujua pale na.